Wapi makofi ya Riggy G?
Makofi jamani.
Huyu Riggy G ni noma, yeye ni noma kabisa, si ndio? Ile asante, thank you, thank you, thank you, asante. Ile kitu party leader wetu umesahau kuuliza huyu Kasongo, alisema kwamba ati sisi tuende gym, kwamba sisi hatufanyi mazoezi. Mimi ningependa kuuliza Kasongo, hii gym anaendanga inanyoanga mpaka nywele, eh? Hii gym ya Kasongo inanyoa nywele? Hii gym ya Kasongo ni kinyozi. Yeye ni bure, sio bure? Na nyinyi mnajua vile watu wa gym wanakaanga, si ndio? Wanakuanga wameunga, si ndio? Hebu boss, kuja hapa bana. Wewe unaendanga gym? Kasongo anakaa hivi kweli? Sasa huyu Kasongo ache kutubeba ufala bana. But party leader, tunashukuru sana kwa zile issues ambazo umetuambia, na ile ambayo imenigusa mimi sana ni ile uongo ambaye Kasongo amefanyia watu wa Western Region. Yeye amekuja kule Western Region, hii ndio financial year ya mwisho kabla tuende kwa uchaguzi. Bado Kasongo anakuja Western Region ku launch projects. Mimi natarajia fourth year ya rais wa Jamhuri ya Kenya angekuwa anakuja kufungua zile miradi ambazo zimeisha, lakini kwa miaka 4 William Ruto hajakamilisha project hata moja kule Western Region. Bado anatenga, bado anazindua. Nimemuona akienda ati anaenda kutupatia bulb moja kwa kinyozi ambaye ni ya matope. Hapo ndio Kasongo amefikisha Waluhya, lakini anasahau kuambia Waluhya kwamba yeye amenunua Nzoia Sugar Factory, saini yake. Amenunua Mumias Sugar Company, saini yake. Amenunua Muhoroni, saini yake. Amenunua Miwani Sugar Factory, saini yake. Amenunua Chemelil, saini yake. All sugar factories are owned by one William Samoei Ruto. Huyo mtu ni mwizi ama si mwizi? Amemaliza uchumi ya mtu Mluhya, alafu viongozi wetu wote wamenunuliwa, ati wanasema two term. Tungependa kuambia hao viongozi wa Luhya, William Ruto, unaweza kuwa umenunua viongozi, lakini roho za watu wa Luhya wanasema ni one term. Jamaa ametumaliza kiuchumi. Hakuna project kilomita hata moja ya tarmac imewekwa Western Region. Alituambia atatupatia 1000 kilometers of roads. Mpaka leo hata barabara ya kwenda kwa Musalia Mudavadi ni matope. Yes. So sisi tumesema, sisi kama vijana wa jamii ya Waluhya tumesema unaweza nunua hao ma MP wachache hao magovernors wako wanakuimba, lakini tumesema mimi Cleophas Malala, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Edwin Sifuna, tumeshika huyu mtu makende, tufinye tusifinye, tufinye tusifinye. Hatuendi kuruhusu William Ruto aingie Western Region, na tumesema baada ya William Ruto kutoka Western Region, sasa tumepanga Riggy G, Kalonzo na United Opposition, tunaenda huko sasa kufagia ile uchafu ambaye ameweka kule Western Region. Party leader wetu vile vile tunashukuru umetuonyesha mwongozo. Juzi umetutajia makampuni ambazo William Ruto amechukua na anatumikia kuibia Wakenya.
Na nashukuru kwamba umeita press conference next week ya kutaja biashara zote za William Ruto. Na kama William Ruto amechukua kampuni yoyote, sisi wa Kenya tunaenda kukataa kununua hiyo bidhaa. Hata kama amechukua biashara ya kibiriti, tunakataa kununua hiyo kibiriti, si ndio? Ni vizuri pia party leader umetuambia kwamba William Ruto ameuza viwanda za serikali. Kenya Ports Authority anataka kupeana saa hii. Kenya Pipeline Corporation Kasongo amechukua. Safaricom Kasongo amechukua. Sugar factories zote William Ruto amechukua. Amechukua Fuliza, eCitizen. Ati kwamba mkitumia eCitizen Kasongo anachukua commission kwanza ndio anapatia serikali. Ati sasa hapa Nairobi ameleta ati cameras. Ati wewe ukipita kwa bahati mbaya vibaya kwa jam, ati Kasongo unalipa kampuni ya Kasongo kwanza. Hiyo kampuni ya NTSA ni kampuni ya Kasongo na Murkomen. Nyinyi mtakubali hiyo? Sisi tumesema kama ni lazima uweke hizo kamera hapa Nairobi, wacha serikali yenyewe icollect hizo taxes. Lakini kama hizo taxes zitaenda kwa kampuni yako, sisi tunajua cha kufanya. Vijana tutawapatia kazi. Usiku mnavaa mask, mnaenda kwa hiyo kamera, mnafanya fanya hivi, mnang'oa hiyo kamera, hakuna ushuru itaenda kwa Kasongo. Mko tayari? Kama hiyo kampuni ni ya Kasongo, hatutalipa tax yoyote. Lakini kama ushuru itaenda kwa serikali, we are welcoming the new technology ya kuregulate traffic yetu in the city, but not to benefit an individual.